Thank you so much, Mr. Chairman. I'm called James Njoroge na mbunge wa Karatina. Mimi nataka kusema hivi. I'm the only honest Kikuyu. Nataka kusema hivi. Kitu ya kwanza nataka ku condemn ile kitu imehappen Homa Bay na imekuwa na rumors mingi kwamba kuna mtu mwingine pia ametokea jana kwamba yeye pia ameshutiwa. Hakuna vitu kama hizo because yeye mwenyewe hajapeleka gari yake pale ionekane. But I want to remind the owner, the complainant kwamba jana ilikuwa ni Women's Day. Na kama ni Women's Day, unajua women walikuwa na celebration yao huku pale wapi? Homa Bay. Na kuna walikuwa na hizi vitu wanatoka baruti. I think to me because polisi wamesema wanafanya investigation, labda hiyo ndio imeleta confusion. Ni hii baruti ilikuwa inalupuka, akashindwa labda tufanya nini? Analengwa. So polisi wanafanya mambo yao. Kitu ya pili, that is it because iko kwa nini? Yes. Kitu ya pili, na, of course. So usiwahi complain na serikali we are paying government to do those kind of investigation. So waachie serikali, usileta propaganda mingi, wacha institution ya government wafanye nini? Warekebishe. Kitu ya pili nataka kusema hivi. I want to tell my fellow brothers, more so from the central. You can find yourself kwa hii nchi yetu, wewe peke yake ndio unasema Ruto must go. Itafika kiwango wewe utapatikana wewe ndio unasema Ruto must go. Because Buda, government wanakuanga wakora. Huyu Gachagua mnaringa nayo. We are going to clear him kwamba ako eligible to vie. Yes, because mnataka Gachagua akuwa ban sahi ndio aplay nini? Aplay the vital role ya kusukuma makina Matiang'i na kina Kalonzo. Through the court naenda mclear he can vie for the president. So awachie namba yake hii ya kukua clear from the vice to vie as the president, akuja asukume number 3. Kama amekuwa clear as eligible to vie, atakuwa presidential candidate ama akuwa running mate ya mtu, hata awachie mtu. Na our target si hata huyo peke Gachagua na nini Matiang'i. Our target ni Kalonzo. Kalonzo ni one of us. Aende atakuja, aende atatoka kwa hiyo bokora. Aende atakuja because he's the only guy who has the numbers. That's why I want you to be careful. Mtapata nyinyi wenyewe ndio unasema Ruto must go. Hao wengine wasemi. Kitu ya tatu, I want to condemn ile kitu hapa hapa juzi. Because ushaweka hao watu wote wanakonga cash cow. You go make money using their name, lakini hao unawacha kama wanakaa kama yatima. You see this, tuangalie vile unakaa. This is very bad. Ufai nasikia kuna one of us here juzi alienda kwa billionaire, a strong billionaire, akapewa 300,000. Nasikia hii pesa inakuja nayo haizi patia hata watu wa media because hao media ndio amemjenga. Afadhali angetunyima apatie watu kama watu wa media basi. Unless walipewa. Because mimi ile angenipatia, angeninyima apatie watu wa media, singe complain because amejulikana ameenda na hiyo picha kwa Jimmy Wanjigi kwa sababu ya hao wa media. Hakupiga selfie aende nayo because hao ndio imempromote. Afadhali angenyima wabunge wapatie watu nini? Media nini hata haki yao. Hata makamera yao angebaia hata makamera because hii ikinyeshewa wana nini wana struggle nayo. So hayo ni mapepo. You just have to mind your language. Yes. So sometimes lazima tukuwa na maana. Na hapa pia mnakuja mnatuambia Ruto must go. Na kama hii kitu kidogo ndio wewe kwani hujaenda? Ukikuja hapa unavaa tu nguo mpya, kofia mpya, hata earphone mpya ama socks mpya. Lakini unakuja hapa unasema Ruto must go. Na hii yako Buda tutawapanga. Na you should have manners. So that's why nasema hivi, you just have to respect those who are in authority. Hata kama ulichukua hiyo 300,000 ungepatia speaker na media, mimi ningekuwa satisfied. Mimi nimezoea kuenda Karatina na mguu. So let's have some manners. Kitu ya tatu nikumaliza nayo. Na mmeona rafiki yangu Gaucho ako hapa. Na Gaucho, mimi nakuomba rafiki yangu because najua network yako iko juu. Wewe ni hata leo peke yake ndio umetumia gari. Hiyo ni kesho utakuwa unatumia ndege. Kwa sababu you are loyal to Raila Amolo Odinga and the family of the Odinga. So nakuomba hivi. Tuko na issues kidogo. Na mimi naomba kama rafiki yangu, najua you have the connection of kijana yetu anaitwa Raymond Omolo, the PS. Tafadhali tunamuomba kama unaweza tuletea hapa bunge la wananchi hapa tumuulize swali zingine because propaganda imekuwa mingi. Because zingine anawekelewa na tunajua our son, the reason why huyu kijana wetu Raymond Omolo anapigwa, amekuja na idea ya kuempower vijana. Na wengine wanaona kama hiyo kuempower vijana ndio threat to him or to them kwa sababu anataka wao vijana watumie 2027. So that's why sahi anawekewa uchafu kwa si kukupenda, they want to use that our man tuwafanye nini? Tuwasafishe rada. So that's why nakwambia my friend Gaucho, kama utakuwa umetupenda kweli kama hii bunge, I know it's your personal friend. Hebu tuletee Raymond Omolo hapa, our PS who is hard working. Me personally, I'm supporting Raymond Omolo. Akuje hapa wabunge pia waamulize hizo maswali inayosemekana anawekwa rumors mingi sana. Mimi kama James Njoroge sioni kama ni ukweli. So mimi naomba rafiki yangu Gaucho, tafadhali mulete afanye nini? Aongee na wananchi. Nikimaliza.
Namaliza na hii. In this world of ours, mpende msipende, bado mtapangwa. Bado mtapangwa. Bado mtapangwa. Kwa sababu gani? Kama hii kelele mshajua, msha confirm kwamba IEBC kuna ukarabati, na bado mnakuja tu kuongea hapa, na barabara ndio hii, na maandamano imekubaliwa na katiba, na mko hapa mnasema Ruto must go. Kama ya IEBC tunaona tumefanya ukarabati, mnakuja tu mnatupatia fact ati huyu so and so ni kazi ni ya Junet, na bado huwezi kuja kwa barabara ndio hii, na tena ndio haijachomeka, alafu na expect Ruto aende home soft. Buda, Buda, don't be a primitive consumer. Yes, namaliza. Don't be a primitive consumer. Tafadhali, wewe kitu tunaomba, chukua kura mingi, wewe tupate hiyo kura. Hiyo siku tutafanya nini? Mass registration. Chukueni kura kabisa. What government want, hiyo kura mchukue na umpige. Lakini nataka tulale na hiyo kura. Hebu pigeni kusema Ruto must go, si wewe utapiga kura, utakaa home. Ukapiga kura, kaa nyumbani. Na tukukaribia, ukishaweka kura yako hapo, kaa 100 meters. Yes, hiyo utatuachia sisi kama polisi na wananchi na serikali. Wewe utakaa tu nyumbani uanze fanya nini? Na mnakuja mnasema Ruto must go. Buda mtangoja. Asanteni sana.